Injinia wanaosimamia shule na mkurugenzi, kaeni naye mkurugenzi wenu hapo karibu. Pesa mmepokea lini mkurugenzi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha zimepokelewa tarehe 30 mwezi wa 6 2024.
2024.
Ndiyo.
Baada ya hapo mkakubaliana eneo la kujenga lini?
Eneo la kujenga lilikuwa tayari lipo, isipokuwa lilikuwa kabla halijafanyiwa usafi.
Usafi. Ikahitaji muda gani kulifanyia usafi ili muanze kujenga?
Ilikuwa kama wiki mbili hivi Mheshimiwa.
Wiki mbili. Ikawa bado haijafika mwezi wa saba bado, au wa saba mwanzoni, si ndio?
Ndiyo.
Ehe, kwa nini mpaka leo madarasa hayana wanafunzi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hiyo wakati imeingia ndio wakati mifumo ya serikali tunafunga hesabu za serikali. Kwa mpaka matumizi kuja
Iliingia tarehe ngapi mwezi wa
tarehe 30 mwezi wa 6.
tarehe 30 mwezi wa sita?
Ndiyo.
Iliingia kwenye akaunti ipi?
Akaunti ya shule.
Akaunti ya shule inafungwa.
Kunakuwa hakuna taratibu za fedha kutoka mpaka reconciliation iwe imekamilika.
Ehe, mmemaliza lini reconciliation?
Tumeanza kutumia fedha mwezi wa 8.
Mwezi wa nane. Haya, tufanye wa tisa mwanzoni. Ehe, wa tisa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili kama unavyoona liko mbali kidogo, tulikuwa tuna shida pia ya maji. Bahati nzuri RUWASA tuliwasiliana nao, tukaanza kuchimba msingi kwa ajili ya kuleta maji.
Maji yameletwa lini?
Maji yamekuja mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Wakati kabla maji ya kuja, nyinyi kwa nini hamkutafuta solution? Kwani hapo Mheshimiwa Diwani, Bupigu hamna maji?
Maji yapo, lakini mtandao wa maji wakuja hapa kwa Mto Songwe hapo.
Kwa hiyo hapa maji yametoka wapi?
Haya
Ni bomba kubwa.
tumeyatoa kwenye mtandao wa maji yaliyotoka Bupigu kwenda Chagu.
Mwezi wa 10 maji yamefika tarehe ngapi? Katikati tarehe 15. Haya, kwa nini mpaka leo madarasa yako hivi hayana wanafunzi? Ndio swali langu mimi. Shida nini? Kwa sababu mlikuwa na mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, yote imeisha, miezi minne. Hamjengi gorofa, hamwinui nguzo, wala hamfanyi chochote. Kwa nini haijapanda? We mkurugenzi, mchague mtu unayeona anaweza akajibu na anawajibika na hilo, au we mwenyewe. Mimi nasikiliza majibu, nataka nijue kwa nini hamna wanafunzi hapa. Fedha imekuja mwezi wa sita, imekaa wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, wa kwanza, huu wa pili. Leo tarehe 12 tunaenda karibu mwisho wa mwezi mwingine, watu wachukue mshahara. Miezi yote hii, kwa nini shule haijawa na wanafunzi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa pia na changamoto ya upatikanaji wa mafundi.
Changamoto ni nini?
Mafundi tulitangaza, lakini mafundi walikuwa hawajapatikana.
Kweli mkurugenzi, hiyo ni sababu?
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mafundi hawa wamepatikana wapi?
Kuna baadhi ya miradi walikuwa wanatekeleza, sababu maliza ndio tukaomba waje kuomba na hiyo waweze kufanya kazi hii.
Wameanza lini?
Tumeanza mwezi wa 12 Mheshimiwa.
Kwa nini toka mwezi wa 10 maji yapo, kila kitu kipo, unasema fundi? Kweli mlikosa fundi mmoja alete vibarua? Kwa sababu hapa ni fundi mmoja tu anakaa anafanya hii kazi, wala uhitaji mafundi 10.
Majengo ni mengi, tumetoka mafundi watatu.
Hata yangekuwa 70, fundi huyu mmoja anaweza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakubali hiyo udhaifu huo, lakini pia upatikanaji wa tofali kwetu pia umekuwa changamoto. Kwa changamoto ni nyingi. Kwa mpaka tumeanza tunashukuru kwamba tunaendelea.
Nisikilize mkurugenzi, nisikilize. Hapa hamna sababu ya msingi ya kukwepa kwamba kulikuwa na uzembe. Hapa palikuwa na uzembe. Hamna sababu ya msingi ya kukaa miezi 6 shule haijakamilika. Naondoka leo. Nataka commitment yenu Mheshimiwa DC. Nafikiri wewe mwenyewe unaona hii haiko sawa.
Ndio.
Nataka commitment yenu. Hii shule Bupigu, shule ya sekondari na wanafunzi wangapi?
Jumla Bupigu sekondari. Sasa hao wanaokuja hapa ni wangapi?
Manake katika kata hii kuna watoto wengine wanakwenda kusoma kata ya jirani hapa Isongole.
Wako wangapi?
Idadi yao sijajua.
Sasa mmejenga shule ya nini kama hamjui watu mtao accommodate?
Wanaosoma
Na Karuru kutoka ukanda huu ni wanafunzi 40,
40. Sasa tumejenga shule kwa ajili ya wanafunzi 40.
sio kwa ajili ya wanafunzi 40 mkuu. Jiografia la eneo hili ni ngumu kidogo. Kwa hiyo shule itakapokuwa inakamilika, tuna mpango wa kuomba tuwe na mabweni ili pia hata wanafunzi wa shule zingine wanaweza kuja kujazia. Hawa wapo wanafunzi wanaosoma, kwa mfano hapa kuna shule moja iko nyuma ya milima hiyo hapo, nyingine ipo inaanzishwa nyuma ya milima hiyo. Kwa hiyo shule ya sekondari iliko ni mbali. Kwa hiyo ndio maana wanafunzi wanatawanyika kwenda sehemu mbali. Kwa hiyo hapa ikijengwa hapa itakuwa ndio kwa ajili ya kuisaidia wanafunzi wa Bupigu, lakini pia hata wa maeneo mengine watakuwepo hapo, kwa sababu tuna mpango wa kujenga mabweni hapo. Kwa kutakuwa na wanafunzi wengine pia kutoka sehemu zingine.
Unajua kuna maeneo mengine wanafunzi wako wengi sana, hamna miundombinu. Kwa hiyo kama hamkupiga hesabu, maana yake hamjatenda haki. Lazima muwe mlipiga hesabu vizuri kujua idadi ya wanafunzi kulingana na uhitaji wa shule. Kwa hiyo hilo ni muhimu. Lakini la pili, mmefanya ujanja mkamtanguliza mwenyekiti azungumze kabla ili anizuie zuie nisiseme. Sasa mwenyekiti utanisamee, ngoja niseme seme kidogo. La kwanza ni la kukata miti. Ile yani nilipofika tu hapa nilishakasirika. Nikasema hii watu wa namna gani? Yaani mbona kote mandhari mazuri? Kwani miti inagombana na elimu? Umewahi kuona miti inagombana na elimu? Sababu mwenyekiti wewe umeshaliona mwenyewe, najua sasa humu mtakuja kukuta miti ya matunda imejaa. Mandhari yanafaa, ardhi inafaa, miti haigombani na elimu. Narudia tena, miti haigombani na nani? Na utunzaji wa mazingira ni jambo la linaloanzia kwenye makuzi. Mtoto akiwa mdogo akigundua kwamba mti ni rafiki, atautunza, atauheshimu na atauthamini. Kwa hiyo tuanze kujenga hiyo tabia kwa wanafunzi. Na mara nyingine hii miti ya asili, wanafunzi wote watengenezeni mazingira ya kuwamilikisha mti. Watu watano mti wenu huu, watu watano mti wenu huu, watu watano mti wenu huu. Kila siku mtupe ripoti ya mti wenu. Umeanza kunyauka? Ndio. Umeanza kuangusha majani? Ndio. Umeanza kuchanua? Ndio. Anaandika kwenye tarehe, anajua aha, kumbe mwezi wa pili miti inaanza kutoa nini? Majani mapya. Mwezi wa nne mti unakuwa umestawi na majani mapya. Mwezi wa nane mti unaanza kupukutisha majani. Hiyo ni elimu tosha kabisa ya kumfanya mtoto ajue kumbe miti inaishi kama anavyoishi nani? Binadamu. Inamuongezea uelewa, inamuongezea umuhimu wa kuithamini miti. Lakini lingine, hatuwezi kuwa na shule kijijini haina hata eka tatu mbili za mahindi tu ya kile shughuli ambayo inafanywa. Hao watoto wakitoka hapo wanakuwa kama namna gani? Unajua hao watoto tunaowalea wana makundi mawili. Kundi la kwanza ni la wale kuku wanaowekwa bandani, wanalishwa, wanasubiria yale mayai yake, mnaita mayai ya nini? Ya kisasa, eh? Si ndio? Hivi ukiwekewa mayai ya kisasa na kienyeji unachagua yapi?
Kienyeji.
Wangapi watachagua ya kisasa? Wangapi watachagua ya kienyeji? Wewe wa uhamiaji hujui utachagua yapi? Si ndio? Ala, utachagua ya kienyeji, eh? Sasa mbona kwenye watoto mnataka sisi tuje huku tutafute mabinti wa kisasa wakati tunafikiri wa kienyeji ni bora? Au mnafikiri nikisema binti wa kienyeji mnaanza kufikiri mshamba? Hapana, aliyekuzwa katika mfumo ule wa asili yetu. Mmenielewa? Mnataka mabinti zetu waje waolewe na vijana waliokuzwa kwenye mfumo ambao sio mfumo wa asili yetu, alafu waje waoe mabinti zetu? Nani hapa anataka binti yake aolewe na kijana aliyekuzwa kwa kula mayai ya kisasa? Kwa sababu ndio maisha. Yaani hiki tunachokiishi, hiki tunachozungumza ndio maisha yenyewe. Maisha hayana miujiza. Sisi tunavyotengeneza ndio yanavyotupa matokeo, si ndio jamani? Sasa kwa nini watoto mnataka waje shuleni? Uwanja wa mpira ni deni wanawekewa, Hapa shughuli yetu sisi ni wakulima. Hapa kuna mzazi anafanya kazi ya kunani, ya kurusha ndege. Kuna mzazi hapa ni engineer anafanya kazi ya uhandisi hapa Bupiku. Yupo? Wote ni nini? Na nini? Na ufugaji, si ndio? Kwa nini hapa hatuna mazingira ya kusema tuna eka 5 tumeshaandaa? Mwanafunzi kwa wiki lazima siku moja ashike jembe aende pale. Tunasema sera, sera, sera. Hakuna sera inayomzuia mtoto kujifunza mambo ya msingi. Ndio maana Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira ya kuongeza neno amali kwenye elimu yetu, si ndio? Amali nini? Ujuzi, au sio? Wewe mimi nikupongeze, umesema mna eka 60, lakini hapa tunataka eka 100. Ili baada ya miaka 3 4 hii shule tuibadilishe iwe shule maalum ya kilimo ya mkoa, shule maalum ya kilimo ya wilaya, au shule ya mchepuo unaoendana na mambo ambayo yanaendana na ukubwa wa eneo lenyewe, au sio? Ndio kutazama mbali mambo. Kwanza mmeweka shule eneo zuri. Mtoto akiwa hapa atakimbilia wapi kwenda kucheza? Atatorokea wapi? Hapa ni lazima apambane na nini?
Kitabu
Na darasa. Lakini sisi tuone mbali. Tumeweka eka 60, tuweke 100. Sasa mniahidi kwamba hapa zitafika 100, ndio mimi nitatafuta hela ya mabweni. Zinafika hazifiki?
itafika.
Zitatoka na hati. Hati sasa hivi ya 60 mmeshatoa? Bado.
Ipo kwenye process tumesema.
Sitaki, simamisha process mkurugenzi, mkuu wa wilaya.
Ndio.
Leo ukirudi simamisha process hiyo hati.
Ndio.
Au sio? Ili kesho tukisema tunataka chuo, eneo ambalo tunaweza tukapata chuo ni wapi? Tuseme pale kwa ubatizo. Pale ubatizo sekondari ndio panafaa kuwa nini? Chuo. Si ndio jamani? Si ndio kuona mbali? Fursa unazitengenezea njia. Ukiziacha zile nani zitakupita hivi hivi. Ukitengeneza njia ikaja, si mmeona? Hapa alikuwa na njia. Baada ya kujenga madarasa njia inapita wapi? Si mbele. Nani kaitengeneze? Si nyinyi mmeamua iende wapi? Kwa hiyo njia haipiti tena, haiji hapa shuleni wala haipiti karibu na shule, inapita pembezoni mwa nini? Lakini mkiamua njia ije shuleni, si mnaichonga tu inakuja hapa. Ikifika hapa utaenda wapi tena? Si ndio umefika shuleni? Si ndio mwisho wa njia? Sasa na fursa unaitengenezea njia kama unavyotengeneza hiyo. Unasema nataka hapa miaka 5 ijayo tuwe na chuo. Kama sio chuo kikuu basi chuo cha kati. Wenzetu pale Iringa walikuwa na chuo na shule ya sekondari ilikuwa inaitwa Mkwawa, si ndio? Leo inaitwa Mkwawa nini? Chuo tu. Chuo kikuu cha nini? Tena kishiriki cha chuo kikuu cha nini? Cha Dar es Salaam. Wangekuwa waliweka wakati huo, hebu fikiria ni wakati wa ukoloni. Wangekuwa waliweka eka 20, leo kingekuwa chuo kikuu. Huyo mtu aliyoona miaka hiyo leo yupo? Si alishaenda zake? Lakini nyinyi mnafikiri huko kwa Mwenyezi Mungu mambo yake hayamnyokei kwa sababu alifikiri kwa ajili ya vizazi vingi vijavyo. Sisi tunafikirije? Ah, no, mimi nawafikirisha tu. Mimi ninachofanya hapa nawafikirisha, tufikiri tu pamoja. Leo tuko hapa. Hii shule kujengwa, hapa pembeni nyumba zitaanza kujengwa. Uongo? Kujengwa tu hii shule, watu wataanza kujenga nyumba pembeni. Zimeshaanza. Sasa kwa nini hamjafikiria eka 100? Mmefikiria eka 60? Kwa sababu hatusifikirie tu vitu tudogo dogo, tufikirie mambo makubwa. Songa paiwe ubatizo Songa University. Songa atakuwa ameshaenda zake. Sisi tuna ukomo wa kuishi bwana. Lakini ubatizo Songa University ilianza na wazo la nini? La shule ya sekondari ambayo inaeka ngapi? 100. 62 tumefuta.
Sawa.
100. Eka 100 chuo kikuu hakitoshi.
Inatosha.
Sasa mnatakaje? Tumekubaliana nini hapa? Tunafuta eka 62. Tunaweka eka ngapi?
100.
Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio.
Wenye vitu wa vijiji wako wapi? Tumeelewana? Linaanza lini utekelezaji?
Kwanza hata leo
Iteni vikao vyenu, hakikisheni ndani ya siku hizi 3-4 ili eneo linabadilika kutoka eka 60 kwenda eka 100. Hakikisheni mnatenga eneo litalokuwa eneo la nini? La kilimo. Tengenezeni mazingira, watoto hapa wakija mnawanunulia mbao halmashauri, mnawapa watengeneze mizinga ya nini? Ya nyuki. Miti iliyopo pembeni tundikeni mizinga ya nyuki ipande huko juu kote. Kila mti Kijana wana mzinga wao wanautunza. Vijana watano mzinga mmoja. Asali ikipatikana ni anasa. Itagombana na wanafunzi. Mambo yenu vipi? Mtoto akishajua kwamba kumbe nyuki ukiwaweka watakutengenezea faida ya asali. Wakikutengenezea faida ya asali, ukiwa na magwanda yale unaenda pale unatengeneza kamoshi hivi, unapuliza, unavuna asali. Tunapata dumu la asali hapa, tunaweka, tunasema haya jamani, tunywe uji na asali. Ndio, weka asali kwenye uji. Mambo yananoga yanoga. Sasa mnataka uchawi nini? Mnawarithisha watoto? Hayo ndio mambo ya msingi. Sasa nilitaka niende huko alafu nirudi. Lini sasa shule hii mnatukabidhi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tarehe 30 mwezi wa 4.
30 mwezi wa 4?
Ndio.
Hapana. Mkuu wa wilaya, lini hii shule unanikabidhi?
Ndio. Tarehe 30 mwezi wa 3.
30 mwezi wa 3. Hapo angalau. Hapo angalau. Sasa 30 mwezi wa 3. Wangapi wanasema 30 mwezi wa 3? Wangapi wanasema 30 mwezi wa 3? Narudia mara ya mwisho. Wangapi wanasema 30 mwezi wa 4? Wangapi wameshinda? Nani wameshinda? 30 mwezi wa ngapi? Wa 3. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 3 hii shule iwe imekamilika. Na narudia tena iwe ime, na kwa sababu hii ni ahadi ya mkuu Mheshimiwa DC, mimi sina mashaka. DC wangu mimi namjua. Najua hapa, kwa hiyo mkae mguu wa kujua kwamba hapa mnatakiwa mfanye. Engineer wewe. Umenielewa? Umenielewa vema? Hilo namwachia DC, wala sina mashaka. Najua nikija nitakuta hayo mambo yametokea. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 3 hii shule kama ni wanafunzi wao wameshawekwa hapa. Mnataka mkimaliza muingize wanafunzi? Ndio mpango. Basi mimi nafikiri tarehe 30 mwezi wa 3 nitaleta mtu wa kuja kuifungua rasmi shule ya sekondari Ubatizo Songa, ambayo mkuu wake wa shule atakuwa akishuhudia kama jina lake lilivyo makabidhiano rasmi ya shule, bwana shuhudia. Umenielewa? Sasa wewe shuhudia ucheleweshwaji badala ya ukamilishaji. Tutakuja kuzungumza vizuri siku ikifika.